Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel ambayo inakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Kule Mashariki ya Kati, takribani watu 34 wakiwemo wapiganaji wanaoungwa mkono na Iran wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Marekani yaliyotokea usiku wa kuamkia leo nchini Iraq na taifa jirani la Syria. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa vyanzo vya serikali na shirika linalofuatilia vita la haki za binadamu la Syria. Serikali ya Iraq ilisema katika taarifa yake kwamba shambulio hilo la uchokozi wa wazi limewaua watu 16 wakiwemo raia na kuwajeruhi wengine 25. Aidha, serikali ya Iraq imetangaza kuwa itamuita balozi wa Marekani mjini Baghdad kupinga mashambulizi hayo. Awali, msemaji wa serikali ya Iraq Bassem Al-Awad alisema kwamba mashambulizi ya Marekani yamepiga maeneo katika mkoa wa Akshati na Al-Qaim, ikiwemo maeneo ambako vikosi vya usalama vya nchi hiyo vimepiga kambi. Marekani ilifanya mashambulizi siku ya Ijumaa katika hatua za kulipiza kisasi kwa mauaji ya wanajeshi wake watatu katika shambulio la droni kwenye kambi moja iliyoko nchini Jordan karibu na mpaka na Syria na Iraq. Washington ilidai kwamba shambulio hilo limefanywa na kundi la Islamic Resistance nchini Iraq, muungano wa wapiganaji wanaoiunga mkono Iran na kupinga uungaji mkono wa Marekani kwa Israel huko Gaza. Hata hivyo, kundi hilo halijadai kuhusika na shambulio hilo na Iran pia imekana kuhusika kwa namna yoyote katika shambulio hilo. Ikulu ya Marekani ya White House ilisema siku ya Ijumaa kwamba Washington ilikuwa imeionya serikali ya Iraq kabla ya shambulizi, lakini hata hivyo Baghdad nayo ilikataa madai ya kwamba kumekuwepo kwa uratibu wowote na Washington kabla ya mashambulizi. Nalo shirika la haki za binadamu la Syria limeripoti kuwa mashambulizi hayo yamewaua wapiganaji 18 wanaoungwa mkono na Iran nchini Syria. Hali ya utulivu ilikuwa inarejea kwa uangalifu siku ya Jumamosi mashariki mwa Syria karibu na mpaka na Iraq, kwa mujibu wa shirika hilo. Mapema siku ya Jumamosi, serikali ya Iran imeyalaani mashambulizi hayo ya anga ya Marekani nchini Iraq na Syria, ikisema ni kosa la kimkakati kutoka kwa hasimu wake. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Nasser Kanaan, amesema katika taarifa yake kwamba shambulio la jana usiku dhidi ya Syria na Iraq ni kosa jingine la kimkakati la serikali ya Marekani ambalo halitakuwa na matokeo yoyote zaidi ya kuzidisha hali ya wasiwasi na ukosefu wa utulivu katika kanda hiyo. Kanaan ameyataja mashambulizi ya Marekani kuwa ni ukiukwaji wa mamlaka na uadilifu wa mamlaka ya Iraq na Syria, sheria za kimataifa na ukiukwaji wa wazi wa katiba ya Umoja wa Mataifa. Rais wa Marekani Joe Biden ameapa mashambulizi zaidi dhidi ya vituo vinavyohusishwa na Iran katika mataifa hayo mawili ya Iraq na Syria. Jeshi la Marekani katika taarifa yake limesema kuwa limevishambulia vituo zaidi ya 85 kwenye mashambulizi ya Ijumaa. Jeshi la Marekani pia limekuwa likifanya mashambulizi ya anga dhidi ya waasi wa Kihuthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Iran kutokana na mashambulizi dhidi ya meli za kimataifa. Waasi wa Kihuthi walianza kulenga meli za kibiashara katika bahari ya Shamu mnamo Novemba mwaka jana, wakisema wanazilenga meli zenye uhusiano na Israel kama njia ya kusaidia Wapalestina katika ukanda wa Gaza ambao umeharibiwa vibaya na vita vya Israel na kundi la Hamas. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameonya juu ya kuongezeka zaidi kwa mvutano huko Mashariki ya Kati katika mkutano usio rasmi siku ya Jumamosi kufuatia mashambulizi hayo ya kulipiza kisasi ya Marekani. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.